Tukisonga mbele kwenye taarifa ya kuatua nafsi ni kwamba mwanaume mwenye umri wa miaka 45 anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kapenguria akisubiri kufikishwa kortini Jumatatu wiki ijayo kwa madai ya kuwabaka wanawe wawili wa kati ya umri wa miaka 6 na 9. Samson Maringura anadaiwa kuwabaka mabintize wawili mapema wiki hii eneo la Lomuti katika kaunti ya Pokot Magharibi baada ya mkewe kuondoka nyumbani na kufunga safari ya kwenda kuwatembelea jamaa zake katika eneo la Sigor. Inadaiwa kwamba baada ya kuwadhulumu mabintize hawa wachanga, Meringura alimgeukia dada yao mkubwa mwenye umri wa miaka 18 ambaye ni mama wa watoto watatu, ila binti huyo alimzidi nguvu na kutoroka nyumbani hadi katika soko la Lomut alipopiga kamsa. Inadaiwa kwamba mshukiwa alikiri uhayawani wake mbele ya polisi katika kituo cha Marich alipopiga ripoti mama watoto. Mkewe mshukiwa ambaye hajui kusoma wala kuandika alithibitisha kitendo hicho huku akisema kwamba sio mara ya kwanza kwa baba huyo kufanya hivyo.
2 hours ime overlap, but kwa bahati mzuri wanasema it was indicating that hymen imekuwa broken, which is evidence ya defilement, that the girls wamekuwa defiled. So we started now building the case with the Department of Children from hapo. So we even contacted the court tuangalie ni lini atatolewa pale Lomut aletwe huku kwa sababu ya maneno ya kotini ianze. So we were reported that alikuwa amepelekwa Marich Police Station for custody. So after nimemalizana na Department of Children Services tuka document the case. We were able to even listen from the children themselves. Also watoto wenyewe, the girls, wakaongea.